Salama na mimi nipo mzima sana ndugu mfuatiliaji unanifuatia kwenye channel yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa producer Dice bana. Katika siku leo naomba ni fix tatizo hili hapa. Namna gani tunaweza tukamix sauti za chorus za bass? Kwa sababu bass waga inasumbua sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya njia na plug ambazo nimeziandaa hapa zitakusaidia kabisa kuzifanya vocal za bass, chorus za bass zikawa smooth kabisa, zikalainika kabisa, zikabaki kuwa na ule ubezi kabisa, lakini zikawa zenyewe zina ulaini fulani hivi, lakini zinakuwa bass. Okay? Leo nipo na bass hizi hapa. Sikiliza hapo uone.
Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Mbona ndo yanayohuzunisha moyo wangu.
Okay, hizi hapo ndo bass ambazo tunahangaika nazo katika siku ya leo. Basi naomba niseme na watu walionifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya Jifunze Mix. Kama wewe ni mgeni kabisa umenifikia kwa mara ya kwanza na unataka kuwa mwanafamilia katika hii hapa channel, basi na kuomba uweze kusubscribe ili uwe mwanafamilia. Lakini pia ukitaka kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi vyangu hata kama haupo online, gusa alama kengele kuwa unapata taarifa. Lakini pia na kwamba nakushukuru kwa muda wako huu. Tuweze tukaanze kazi kabisa. Tunafanyaje kuzifanya chorus zetu za bass zika sound vizuri? Okay.
Mbona
Kitu cha kwanza tutazipani left na right. Okay, tutazifanyia panning left and right.
twamrudisha Bwana wetu pale msalabani? Geuza mienendo zako ndugu, wafanya matendo yanayohuzunisha moyo wangu. Mbona twamrudisha Bwana wetu pale msalabani? Geuza mienendo zako ndugu. Wizi
Okay, kama unavyosikia hapo.
ni dhambi, asema Bwana badi. Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa.
Okay, baada ya pale tuta save hapa, lakini pia tutatengeneza group, tuzisend kwenye group kabisa kwa ajili ya kuzifanyia mix zikae sawa. Mpaka pale nishamaliza kuzisend kwenye group langu hapa.
Wizi ni dhambi, asema
Kwa kitu cha kuzingatia hapa ni uwekaji tu wa program nzuri, plug nzuri. Njoo tutumie plug ambazo zinapatikana kwenye Nomad Factory. Ni plug moja nzuri sana ambazo mimi nimezikubali. Zinasaidia sana kufanya bass zikawa soft. Tutatafuta compressor. Compressor tutafuta yoyote tu ile.
Bwana, badilisha, badilisha mienendo, arudipo Yesu, tuende naye juu. Ziwe kamilifu tena.
Hii hapa compressor inakusaidia kuzifanya vocal zinakuwa smooth, kwa sababu nimekuja nikachukua preset hii hapa ya smooth vocal. Okay, unaona?
Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mienendo, arudipo Yesu.
Okay, baada ya pale nitakuja nichukue tena compressor hapa nyingine. Nitakuja kuchukua compressor ambayo inapatikana kwenye Wave Bundle.
Nitaiweka.
Tuende naye juu. Ziwe kamilifu tena.
Okay. Baada ya pale sasa nitakuja tuchukue kitu kimoja hapa, tutakati eneo la bass ambayo
Mbona kwa nini waiba shamba
ziwe kidogo, tuzitolee ule mungurumo tu.
lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo. Arudipo Yesu, tuende naye juu.
Okay. Tunakumbuka ku save. Lakini kitu ambacho tena tutakuja tukiweke hapa, tutakuja tutumie hapa kwenye Nomad Factor. Nitakuja nichukue nitachukua equalizer hapa. Hii hapa ndio itatufanya vocals, itazifanya vocals ziwe smooth na itazifanya vocals sound vizuri kabisa. Ni plug hii hapa inayotoa majibu haraka sana. Haya hapa twende kazi tuione. Kwanza njoo hapa tuchukue hii hapa preset ya Family back and vocal. Hata hapa inaweza kufanya kazi vizuri tu, hata hii hapa unyama.
Ziwe kamilifu tena. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo.
Twende kazi one.
Arudipo Yesu, tuende naye juu. Ziwe kamilifu tena. Aha, mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Aha,
Unaona zinaanza kuwa soft, zinakuwa yani zinakuwa smooth kabisa, yani mchicha, yani zinatulia.
mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo. Arudipo Yesu, tuende naye juu. Ziwe kamilifu tena. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo.
Okay, hapo tushazifanya zikawa soft, zikawa smooth, lakini bado kuna kitu kinapelea. Kuna kitu ambacho kinapelea hapa, njoo tukicheki hapa, bado zipo kavu sana. Lakini japo ndo zimeanza kukaa level hivyo. Njoo tuchukue tena equalizer nyingine, ngoja tucheki hapa kama itakuwa iko fresh.
Arudipo Yesu,
Hapa tutafute preset ambayo tunaweza hii hapa.
tuende naye
Ngoja tuachane nao, imezimaliza sana. Imezimaliza sana.
juu. Ziwe kamilifu tena.
Okay, ni preset tu.
Aha, mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Aha, mbona kwa nini
Baada ya kuwa tumeweka hiyo, tutaangalia tena namna ya kuzifanya vocals sound vizuri, kwa sababu tumeona kama hapa zipo clear kabisa. Ni
waiba shamba lake Naboth?
tukisema tuzime macompressor yetu ambayo tuliweka hapa na Maliq, tukasikiliza vocal ilivyokuwa awali, ilikuwa hivi.
Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa.
Baada ya kuweka hizi,
Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha. Arudipo Yesu,
Sasa kitu ambacho kitafuatia hapa,
tuende naye juu.
tutakuja tutumie kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase hiki hapa.
Ziwe kamilifu tena, wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo, arudipo Yesu, tuende naye juu.
Mimi naviongeza ongeza ili uwe unaona kabisa kwamba vinafanya kazi, utajua kwamba wewe unapita wapi unapita wapi. He.
Ziwe kamilifu tena. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliye
Okay, au tunakuja kutafuta preset hapa. Tutafute preset ambayo inaweza kutupendeza.
tukomboa. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo, arudipo Yesu, tuende naye juu. Ziwe kamilifu tena, wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo, arudipo Yesu, tuende naye juu. Ziwe kamilifu tena. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume
Okay, baada ya pale tutakuja tuchukue stereo delay, tutaweka 1 kwa 16 na 1 kwa 1 kwa 16, lakini hapa tutaweka kiwango cha 9.0 na hapa tutaweka kiwango cha 9.0.
na matakwa ya yule aliyetukomboa.
Tukisikiliza,
Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo, arudipo Yesu, tuende naye juu.
okay. Baada ya pale sasa
Ziwe kamilifu tena, wizi ni dhambi, asema
tutatengeneza tena effects. Tuje tuweke kitu ambacho kitazifanya vocal zetu zisound vizuri. Tutaweka reverb, lakini hapa kwenye reverb hapa tutakuja tuongezee tena hiki hapa kitu ambacho tukichukua ambacho kinapatikana kwenye Cubase, tutakiweka tu hivyo automatic. Tunakuja kusend huku. Hapa bana nakufundisha jinsi zinavyo mix hizi nani chorus za bass, kwa sababu nilikuwa bado sijafundisha.
Bwana,
Okay.
badilisha, badilisha mwenendo, arudipo Yesu, tuende naye juu. Ziwe kamilifu tena. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule.
Okay, tutakuja tupunguze kidogo.
Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth?
Okay, ngoja tutumie reverb ya kwenye FabFilter. Kuna reverb special kabisa ambayo ina support nani ya Okay.
Hivyo basi wafanya kinyume
Okay, nitachukua hii hapa kwenye FabFilter. Alafu nitakuja nichukue preset ya, nitakuja kwenye range hapa. Alafu nitachukua chorus choir.
na matakwa ya yule aliyetukomboa.
Tutaipunguzia huko, tuweze tukaiacha hivyo yote.
Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa.
Baada ya pale tutakuja tuweke delay tena kuzifanya vocal zetu zisiwe zinakatika hivyo, kwa sababu zinakatika. Tutaweka nani plug ya kwenye FabFilter, nitakuja nichukue preset ya chorus, naweza kuanza na hii hapa. Alafu nitakuja ni send huku.
Wizi ni
Tuchukue pesa.
dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo, arudipo
Alafu baada pale tutakea hiki hapa kitu kuifanya ziende kabisa left.
Yesu,
Ngoja tuangalie preset nyingine hapa.
tuende naye juu,
Then tutakuja tuipunguza.
ziwe kamilifu tena. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo, arudipo Yesu, tuende naye juu, ziwe kamilifu tena. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo, arudipo Yesu, tuende naye juu, ziwe kamilifu tena. Wizi ni dhambi, asema Bwana, badilisha, badilisha mwenendo, arudipo Yesu, tuende naye juu, ziwe kamilifu tena. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Wizi
Okay, hivyo ndo tunafanya mix za backing vocal bass.
matendo yanayohuzunisha moyo.
Na hapo zikiingia na zile za waimbaji tena wale wa kike na ndo zikapita tena humo, ndo utasikia kwamba nani zimesound vizuri. Ngoja tuweke tena hii hapa sauti ya kiume, tuunganishie kwenye sauti ya kiume hapa nyingine. Okay, tuone kwamba inakaaje. Okay, tupo kwenye hatua za mwisho kabisa.
Nikukumbushe wewe ambaye unahitaji plug za kununua, zipo zinapatikana na program za kila aina zipo zinapatikana hapa. Lakini pia naomba nikukumbushe wewe ambaye unahitaji kujiunga kwenye group la maproducer ambao ulipo WhatsApp, tunasaidizana vitu vingi sana, mawazo mengi, namna ya kufix matatizo mbalimbali ambayo yanajitokeza katika production. Tukitoka kwenye YouTube hapa, lakini pia WhatsApp tuna elimu za kutosha. Okay, ni vizuri ukajumlika nasi paka kule WhatsApp. Twende tukasikilize hizi hapa zikiwa zote.
Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Mbona kwa nini waiba shamba lake Naboth? Hivyo basi wafanya kinyume na matakwa ya yule aliyetukomboa. Wizi ni dhambi, asema Bwana. Badilisha, badilisha mienendo zako, arudipo Yesu tuende naye juu. Shida zako atazitatua zote, ziwe kamilifu tena. Wizi ni dhambi, asema Bwana. Badilisha, badilisha mienendo zako, arudipo Yesu tuende naye juu. Shida zako atazitatua zote, ziwe kamilifu tena. Matendo yanayohuzunisha moyo wangu, mbona twamrudisha Bwana wetu pale msalabani? Geuza mienendo zako ndugu, wafanya matendo yanayohuzunisha moyo wangu, mbona twamrudisha Bwana wetu pale msalabani? Geuza mienendo zako ndugu. Wizi ni dhambi, asema Bwana. Badilisha, badilisha mienendo zako, arudipo Yesu tuende naye juu. Shida zako atazitatua zote, ziwe kamilifu tena. Wizi ni dhambi, asema Bwana. Badilisha, badilisha mienendo zako, arudipo Yesu tuende
Okay. Ibana paka pale sana la ziada, naomba nikutakia siku njema. Hivyo ndivyo tunavyo mix bass.
naye juu. Shida zako atazitatua zote, ziwe kamilifu tena. Wizi ni dhambi, asema Bwana. Badilisha
Paka pale sana la ziada.